Naam, wakati mwingine tena na kualika ndani ya jamii yetu. Kama kawaida tunaangazia maswala mbalimbali yanayoibuka na yanayotendeka katika jamii. Siku ya leo kama unavyoniona hapa, niko kwenye boma la Mama Penina ama Shosho Penina, ambaye yeye licha ya umri wake kwenda amekula chumvi si kidogo, bado kuna kitu anakifanya katika jamii na jamii inatambua kile ambacho anakifanya. Kitu gani hicho? Karibu ndani ya jamii yetu, mkono wa heri. Enaeli Luseno, karibu tuandamane pamoja. Mbona ukaamua kuhudumia akina mama wakongwe, watoto na wale walemavu na wale wenye uhitaji katika jamii?
Asante sana kwa swali lako. Hiyo ni ombi niliomba nikiwa mtoto wa miaka 13 wakati wa emergency from 1955 mpaka wakati wa uhuru uliingia. Mimi nililelewa mtoto ako na shida, ile shida haionekani. Kama ni siku hizi mnaita chokora. Sasa siku hiyo ningekuwa nikiitwa chokora.
Unamaanisha nini?
Ninamaanisha hivi, mimi wakati wa Mau Mau, baba yangu alihamishwa na mama, nikaachwa kwa huko mpadi ya Nyandarua, kwa mzungu alikuwa anaitwa Nightingale, na baba akahamishwa, alikuwa wa Mau Mau, akahamishwa akaniacha kwa kijiji. Na kuniacha kwa kijiji nilitaabika na nikawa mtoto ako na tabu, wazungu hawangenijali. Sasa mimi nilitaabika nikakuwa hata kusoma singesoma, na nikawa mtoto mgaidi mwenye anaingia manyumba ya watu kutafuta chakula. Nilikuwa na shida ya chakula, nilikuliwa na chawa na nikawa sasa mwizi wa kuiba hata matunda ya mzungu anaitwa Nightingale, ule alikuwa anaandika baba yangu.
Oh, mwenye alikuwa anaandika babako ukaanza kumwibia matunda kwa ajili ya njaa.
Nikaanza kuiba. Sasa askari alikuwa ameandika, alikuwa Mkalenjin. Akajua ni mimi ninaiba matunda kwa maana nilikuwa naruka huko, natupa matunda pande ile, na nilikuwa nimejua vile wanaweka ile kastima ya kuzuia watoto. Na nilikuwa nikajua sasa nikitafuta ile mianzi, hata nimepanda mianzi hapa ya kuonyesha kunikumbusha wakati huo. Sasa nikileta ile imekauka na kanyaga hiyo mianzi, naruka
Mianze. Ndo usipigwe na stima.
na stima, natupa matunda namna hii. Sasa hiyo askari yake alikuwa na kabunduki ile mrefu. Sasa alikuwa anajua tulikuwa tunaiba tukiwa watoto wanne, tulikuwa tumeachwa huko. Na alinishika akanipeleka kwa wazungu. Naye wazungu wakasema, haka kanyamu ndio kanatusumbua, wachaneni na kaka tukachape kiboko na tuone vile tutakasaidia. Sasa nikatabua hawa wengine, tukaja tukasaidiwa na huyo mzungu Nightingale, wako hapa Njoro sasa, watoto wake ni wazee kama mimi. Wakatusaidia, nikakaa kwa baba yangu mkubwa, nikapelekwa shule kidogo, nikaendelea nikasoma mpaka standard 4. Sasa ilikuwa 1958.
Hiyo ilikuwa mwaka gani sasa?
Sasa kukawa kuna wazungu wanatoka Kijabe wanakuja kuhubiri huko. Sasa watu wanasema hawa watoto ni waizi. Walituchukua wakaenda na sisi. Mimi nikasikia kujiua na nikajaribu kujiua, nikachukua kamba nikajiweka kwa miti, kamba ikakatika, tena nikapoa. Siku ingine nikajaribu, nikajiweka kwa mto, nikatolewa maji. Hawa wazungu wa kutoka Kijabe alikuwa anaitwa Pastor Jabu na Timothy Kamau. Walitupembeleza wakatuambia msirudi kuiba tena, Mungu ako na nyinyi. Wakaanza kuhubiri siku hiyo kanisa ilikuwa inaitwa AIM, siku hizi wanaiita AIC. Na wakati sasa walitupembeleza na wakatuambia turudi shule, mimi nikawaambia mnatuambia tutarudi shule, maisha yetu itakuwa namna gani? Na sisi ni wanyama, tunalala nje, tunaiba manyumba ya watu, hatupati kitu ya kukula. Wakatuambia tuamini kuna Mungu atafanya. Mimi kwa roho wangu, wale wengine wakasema hawa ni kutudanganya, ni wazungu. Mimi nikaamini, nikamwambia Mungu, wakati utanifanya nikue mtu mzima na nikue na watoto na nione niko kama wale wako na wamama, unipe ile kazi itakufanyia. Sasa niliendelea hivyo, baba yangu akatoka uhamishoni wakati Jomo aliachiliwa na wao akaachiliwa, na naye alikuwa jela.
Oh, alikuwa amefungwa na mama.
Mama walikuwa wamehamishwa wakapelekwa Murang'a.
Ehe.
Sasa wakati walikuja, hata sikutaka kuona baba, hata watoto wetu sikutaka kuwaona, na wauliza mliniacha kwa nini? Sasa baba alijaribu kuniambia, unajua ni wakati wa ukoloni, na wakati sasa nilikataa kuwa home guards, ni lazima ningehamishwa nikiwa Mau Mau. Sasa mtoto yangu pole na urudi kwa nyumba. Wakanirudisha na nikapoa. Kutoka hapo Nilirudi wakati wa Jomo nikatabuliwa na watu wale walikuwa huko, kwa maana sasa nimevaa mzuri. Hawa wasugu wa Kijabe wakatupatia nguo na wakatupatia kitu, na mimi nilikuwa chap chap sana. Sasa nilijua tu nikifundishwa kitu najua kupika. Wakinifundisha kuchona, hata sasa mimi nachonea watu na nitawaonyesha ninachona. Sasa wakaniambia we utakuwa mtu ya maana na uamini. Sasa wakaniambia sasa we ndio tutakupa Land Rover ya serikali, utakuwa ukifunza watu wale watapewa mashamba kushona maguo, kuweka sindano na nini, tutakupea. Kutoka hapo sasa nikawa mtu anaelekea, na ikawa ni sasa nimesoga. Nightingale akahama akaenda Njoro, na watoto wa baba yangu mkubwa walikuwa wamesoma na kusoma, walikuja hapa Nakuru.
Mhm.
Walikuja hapa Nakuru na sasa wakaniita. Kuniita Nakuru, wakaniandikisha hapa Nakuru, mnaijua Nakuru Blanket, kwa muhindi anaitwa Raliji. Akakuta msichana, nilikuwa kamrembo saa hiyo. Msichana anajua kushona na machini na anajua hali ya stima. Hata sasa stima sijali, ninaitengeneza mimi mwenyewe hapa ikiharibika. Akasema sasa nitakupea kazi ya manager kufundisha wamama wengine mashini ya kushona mabrangeti. Na hapo ndio sasa niliomba Mungu. Nikamwambia kwa maana umenielekeza, Mungu nipe ile kazi nilikuomba.
Mhm.
Na nikaona ninajinunulia nguo.
Na hapo bado hujaolewa?
Sijaolewa.
Mm.
Nikafikiria nikasema wacha niombe Mungu anipe kazi, kazi yangu si ya kushona mabrangeti.
Mhm.
Sasa naye Raliji akanipenda sana. Sasa alikuwa ananiambia hii mabrangeti utapeleka wapi? Sasa nikaanzia sasa kipawa yangu ile niliomba Mungu, usiku nikilala, si uchukue hiyo mabrangeti upeleke mahali ulitoka South Kinangop. Sasa alikuwa akinipa gari, ile mabrangeti ndio mnaita reject.
Mhm.
Ninapeleka huko kwetu, napea watu kwa mashamba, napea watu kila mahali na wapea. Sasa hapo ikawa sasa kitu yangu imetokea. Kwa maana sikusoma, nilikuwa nataka kuwa pastor, sasa sikusoma. Sasa nikilala nasikia mtu ananiambia, si uondoke ukaangalie mtu fulani. Sasa kutoka kwa Raliji nikapata bwana. Na bwana yangu mimi ni bibi ya pili. Bibi yake alikuwa ametoroka, ameenda kuolewa mahali ingine, akaacha watoto wanne. Bwana yangu akaniambia utakubali kwa maana mimi naona wewe mrembo. Nilikuwa navaa mini skirt hata picha yangu nikiwatolea. Utalea watoto wangu? Nikamwambia ndio. Ndio bwana yangu akanileta kwa hii shamba, akanionyesha hii shamba ni yangu. Na bibi aliolewa mahali ingine, alikuwa ameolewa Garissa. Sasa
Ilikuwa mwaka gani hiyo sasa?
ilikuwa mwaka wa 1969.
Mhm.
Sasa hapo nikamwambia hata kukamua nitakamua, kwa maana kwa Nightingale tulikuwa tunakamua. Sasa akaleta mang'ombe nikaanza kukamua, lakini kitu ilinishangaza hata leo ninashangaza, hata nikilala nauliza Mungu, uliniwekelea mzigo hii mpaka lini? Nilikuwa nikiiba maziwa ya bwana yangu napelekea watoto mayatima hapa, mpaka akaja akagundua. Siku moja akaniambia nitakufunza gari na isiwe ya kubeba mayatima. Na mimi nikamwambia mchana, sasa hii itakuwa ikipeleka chakula kwa mayatima.
Mhm.
Sasa akaniambia tutafanya harusi lakini usiwe mgaidi. Tukafanya harusi kwa Catholic, na sasa bwana yangu nikalea watoto wake mzuri, nikawapeleka boarding. Sasa nikaanza kuzaa wangu. Na nikizaa wangu nikaanza kuleta watoto wengine hapa. Sikuwa na hii nyumba, hata hii nyumba ilijengwa bila kujua. Hii nyumba imejengwa bila mimi kujua. Nilikuta tu nyumba imejengwa, nilikuwa na nyumba ingine ya bwana yangu.
Mhm.
Sasa kwa hapo bwana yangu akaniambia, wewe umekuwa mkubafu, uko na watoto yako umezaa na sasa unaleta wengine. Akajenga kanyumba ingine ilikuwa pale, akaniambia hii sasa ni ya kuleta watoto mayatima. Hapo ndio Mungu akanizungumzia, hakuna kazi ingine utafanya, kazi yako ni ya mayatima na mtu yote utaona mlemavu.
Mhm.
Sasa hapo nikaanza, niko na wazee nimesomesha, hata nikiwaita mnaweza kuwaona. Nikaanza sasa. Wakati bwana yangu alikufa, akaita father, alikuwa wa Catholic na mimi nilikuwa MIC. Akamwambia huyu mama nimekubalia afanye kazi yote na mumkubali.
Mhm.
Sasa nilikuwa naanza kutoa watoto hapa na wapeleka kwa Catholic, wananichukulia. Nikaanza sasa kutoka 1970 75 nikaendelea na watoto wangu.
Mume wako alikufa mwaka gani?
Alikufa 196206, alikufa 1906, ako hapa.
kwa hii miti, amemlalisha hapo.
Alikuwa ni uzee ama ni ugonjwa?
Ni ugonjwa, alikuwa mgonjwa wa sukari, na tulikuwa wakati huo tulikuwa nimelima sana, na tukawa tumekutwa na wakora wakamchapa panga kichwa. Sasa hiyo haikuisha kwa sababu alikuwa na sukari, hiyo kilema haikuisha. Iliendelea inamfanya sukari kupanda juu kushuka mpaka akafa. Sasa kitu aliniachia, aliniambia, mi nimeona akili yako ni ya walemavu, hii shamba nimekuachia ni ya watoto yako na kulea hao wengine. Sasa kutoka hapo nikaanzia hata kuleta watoto walemavu hapa, ninawatahirishia hapa na wengine, na nikawa sasa ninaendelea hiyo na kazi na watoto wangu nikazaa, Mungu akanibariki na watoto 8, wawili wamekufa, niko na 6, na wale wa mzee na wakasoma, hata wao wamejenga hapa hapa karibu mahali naweza kuwaonyesha.
Na wale wa mzee ni wa
Na sasa ikawa ni kazi yangu. Sasa watu hapa wakaanza kusema, sasa huyu alikuja juzi na anaanza kurogota watoto wengine, atawezaje? Na mimi nikikuta mtoto mlemavu nikose kumpa kitu, siku hiyo sitalala. Kuna kitu ilikuwa ikinitikisa kwa kitanda hivi, amka, na ni usiku. Si uliona mtoto ukamwacha mlemavu, si uliona mtoto ako na njaa ukamwacha. Sasa nikajua hiyo kazi Mungu alinifanya nifanye. Hapo sasa nikaenda kutoka 19, siku ile bwana alikufa 1992, nikakuja nikienda 1902, 2021 nikaita wamama hapa, wako hapa wengine, nikawaambia kwa maana tumekaa hii shamba na Mungu ametubariki na chakula, hatuwezi kujifanya kikundi moja tuwe tukisaidia watoto walemavu. Na wao wakakubali, tukawa tuko wamama 14, wengine wamekufa wametuacha, wengine wako uhai na wako na wakakubali. Kuna DC alikuja hapa Bahati akasikia mwito wangu, akaniambia enda uchukue certificate ndio muwe hata serikali inawatambua. Tukachukua certificate tukajiita. Saa hiyo ilikuwa tu, kwa maana sasa tuko na miaka 18 tangu tuchukuane na hawa mama wengine. Tukawa tumechukua certificate tukajiita Women Good Hope Foundation. Sasa tukaanza hiyo kazi. Na kutoka hapo, wacha nikwambie mchana wangu, Mungu akafungua milango. Vile unaniona nikienda hata kwa mtu barabara, ninamwambia mtoto yuko na shida, anatoa kitu anampea. Na tukawa sasa tunachanga mahindi na nini na nini, tunapea watu. Sasa nikakumbuka vile nilikuwa mwizi nikiiba viazi ya kuchoma na vile sikuwa na nguo. Sasa nilianza kuomba manguo kwa watu, tunawapea.
Yaani wewe kilichokufanya ukaanza kuiba ni ile kwa sababu haukuwa navyo.
Yeye sikuwa nazo na nikakumbuka ndio siwezi kuacha mtu. Sasa kutoka hapo nikawa sasa ni mtu anakaa na watoto hapa, hata saa hii niko watawakuta saa hii hapa. Ninakaa na watoto wa wenyewe, nimetoa padi ya Nyandarua na wamama wananisaidia, na tumekuwa kikundi, tukifuna mahindi tunawapea, tukipewa nguo na mtu, tukipewa chakula. Sasa tukaingia kwa kikundi tukaiita Ebeneza ya walemavu. Tukachukua sasa wale watoto nilikuwa nasaidia peke yangu, wamama nao wakakubali. Tukaambiwa na watu ya social services, hawa watu washukulie certificate, wakawa sasa wanajiita Ebeneza. Sasa mpaka wa leo tunashughulika na walemavu, tunashughulika na watoto mayatima, lakini mimi ninakaa na wao hapa. Sasa
Unaishi na wale ambao unawasaidia?
kuna wao ninakaa nao hapa, watoto wa kusoma wasichana, lakini walemavu wanakaa kwao.
Oh, aha.
Sasa mwaka jana Mungu alinibariki, wacha nitaje hiyo na sitakagi kutaja hiyo. Mungu alinibariki na nikamuomba akubali nikizaa watoto wasiwe ni wagaidi. Sasa watoto wangu Mungu alinibariki nikazaa watoto wawili wakapata kwenda ng'ambo. Last year part 1 wakaniambia hutalea watoto tena. Nikawaambia mimi nitalea watoto na walemavu nitawasaidia, nitawalea. Sasa wakasema huyu mama sasa hata kubali tupomoe nyumba ya bwana yake, wacha tumuite ndio tupomoe nyumba bila kujua. Sasa wakaniita last year, last year part 1, na mwaka huu uliisha 21, kutoka 2021 nilikuja hapa mwezi wa 10
Oh, ulikuwa wamekuita ng'ambo.
ng'ambo. Sasa ndio alipomoa ya nyumba yangu ile ilikuwa ya mzee, Wakaanza kujenga hii, sijakaa sana hii, nimekaa miezi 2 tu. Wakaniambia kuja salamia watoto. Walipomoa bila kujua, wakaninyang'anya simu.
Ndio usiambiwe nini kinafanyika.
Kinafanyika. Sasa wakaniambia, sasa utarudi nyumbani, tumekujengea nyumba ya kukaa na walemavu, na hiyo watu unarogota yote, sasa upate mahali ya kuwapeleka. Kuna kijana amekaa kama mimi, kwa maana huko anakaa na manyumba ya kusaidia walemavu. Sasa kutoka hapo nikarudi nikakuta nyumba, nikafurahia Mungu, nikamwambia asanti, kwa maana hii watoto yangu nilikuwa ninawafisha, hawa watoto nilikuwa nawaachia mtoto yangu wasichana na wengine wa mama. Niko na watoto sasa wanne, wale ninakaa na wao, wasichana wanne, lakini hawa wengine tunawasaidia tukiwa na wamama, mtu anakaa kwao.
Oho, kuna wale wamama ambao unasaidiana na wao kufanya hii kazi?
Niko na wamama wale wako hapa, tunasaidiana na wao kufanya hii kazi, na hiyo kikundi sasa ikawa gufu. Ni kikundi inajulikana na Gavana Lee, ni kikundi inajulikana na wote. Hata Kimani Ngunjiri saa hii ukimuuliza Penina ni nani, atakwambia ile mama anachukuaga watoto wote barabara na walevi, ndio ananiita. Ananiambia wewe unachukuaga watu walevi. Sasa nimekuwa hivyo, kazi yangu ni kuomba. Kila mtu akinisaidia asaidie hiyo watoto. Ukitaka kunipa kitu, upea hiyo watoto. Kwa maana kuna kitu ninawaza kwa roho yangu nikiomba. Kumbe Mungu anaweza kutoa mtu kwa shimo. Watu wanahubiriwa, wanasikia kuna Daniel alitupwa kwa shimo na Mungu akamtoa. Watu wanasikia Yusufu aliuzwa na akawa mtu wa maana, lakini hawawezi kukubali. Lakini kwa mimi nimeamini hiyo ilifanyika, kwa maana mimi nimefanywa hivyo. Siku ya mtoto ya maana, hebu jaribu mtu akijitupa, kuna mto inaitwa Sasumua Damu, ile imepea Nairobi maji na iko na mamba, na ujue nilijitupa huko na nikatolewa na nikafinywa maji na sikukufa.
Na haukufa.
Kwani siko kama Daniel? Sasa tumekuwa hivyo kwa kikundi, na ndio sasa hata mpaka wa leo ninasema mpaka wakati nitawekewa mchanga ndio nitaacha hiyo kazi, na nikishindwa kutembea mahali yoyote. Niko na watoto walemavu, mtawaona pale. Hata wagini tukienda pale na wewe utashangaa useme huyu chuchu kwa wananifanya namna hii wakiniona, wengine hawazungumzi, na tunakuwa na wamama. Sasa wacha nikwambie mtoto wangu, nikuite mtoto wangu kwa maana niko na watoto. Sasa hebu fikiria, kwa nini Mungu amefanya mtoto wa mwingine mlemavu na mimi nikazaa watoto na si walemavu na wananitii, na hakuna anakunywa pombe na hakuna anafanya chochote baya. Nikimwambia mtoto na ni mtoto kama mzima usifanye hiyo, anaacha. Sasa hiyo mafikiro iko kwangu, nikaona kuna kitu Mungu amenifanya nikue na hawa mama wengine wote tuko na wao, kuna kitu Mungu ametengeneza. Na mpaka wa leo ndio tulikutana na bishop, nikienda kwa maikazi ni kuombea hawa maburageti, kwa maana wakati huu iko baridi na iko watu walemavu hapa. Na kwa nini kama mimi mama ako na miaka 70 na ninakula bashishi, sijakuwa mlemavu, sijagojeka, kwa nini nisifikirie mzee ninaona ni mlemavu, mama ni mlemavu, ama hana kitu ya kukula? Nikwambie wasi, hii miti unaona nimepanda yote, hakuna kitu ninasema ni ya watoto yangu. Mbele ya Mungu ule anaishi uhai, ni ya walemavu. Nikiuza kwanza niwanunulie chakula na hiyo watoto mayatima. Ninaita hawa mama, ninawaambia uzeni hawa watoto wakule na waone kitu ya kukula. Sasa kitu ninalia, hata niliuliza mtu mwingine na nikauliza Kimani, kwa nini Uhuru na Ruto na huyu mnaita baba? Sitaki kuwasikia mimi, hata wakinisikia. Wakija hapa, kwa nini hawajatengeneza mahali tunaweza kuweka walemavu ama watoto mayatima wawe wakiwashughulikia? Kazi yao ni kuzungumza ati tukienda kwa kazi tutampa vijana kama huyu sasa apewe shilingi 6,000 ya nini? Na mlemavu ana shida kwa nyumba, hana kitu ya kukula. Mwana mayatima hana ya kitu. Watoto wamedungwa mimba hapa, wanarudi shule wakiwa na mimba. Hata kama sasa mngekubali, ningekupeleka hapa shule uone wasichana wanasoma wakiwa na mimba, kwa sababu hawana mtu ya kushughulikia. Ndio ninauliza Baba Ruto na Uhuru, kwani hawajashughulika siku moja wafikirie walemavu wale wako?
Na waone mahali tulitolewa. Wacha nikwambie ukweli, mimi nilisema sitapiga kura. Sitapiga ya nini? Kama walemavu wanakaa bila mtu anawashughulikia. Wanalala bila mablangeti kama saa hii unasikia hapa kwangu vile iko nini. Sasa mimi iko na mtoto iko huko ananitumia. Na huyo mlemavu amegojea sasa mimi nimpe chakula. Sasa niko na kasuba ya walemavu. Na hiyo ni Mungu aliniweka na ni ombi yangu niliomba nikiwa mtoto wa miaka 13 wakati nilibatizwa na nikasema nitatii Mungu. Na kumtii si kuhubiri kwa pulpiti yangu ni mayatima, watoto na hawa wenye wanakosa nini. Nikikupeleka hapa kwa manimba saa hii mtoto wangu hapa kwa manimba uone manyumba amejenga inakaa watu, utalia. Hapo tumekutana na nyinyi labda mmegeukia pande ile hapo kwa hospitali hapo. Sijui mmegeuka mkono huu muone hiyo manyumba inakaa watu. Unakuta mtoto mlemavu hapo hana mtu ya kushughulikia, mzee mlemavu na anakomboa nyumba ya 200 hata hawezi kulipa, na wanakaa nyumba ya matope. Mimi nilisema sitajenga hiyo nyumba, afadhali nikatae kujengea mtu nyumba ya matope ataabike, afadhali niuze ile matunda yangu akule alale akiwa amelala. Na hiyo nikizungumza nazungumza nikiwa na uchungu na nikiuliza Mungu atusaidie kulilia wengine. Na ndio tulikutana na Bishop, anamkuta kwa barabara my cousin akamwambia huyu kazi yake ni kuomba tu chakula, kuombea walemavu. Ninashukuru Mungu kwa maana gavana anatupa wheelchair, tunapewa, utaziona zingine pale, anatupa Kimani Ngunjiri ametupa wheelchair. Kuna msichana mwingine anasimama hapa Bahati anaitwa Mrembo na Kazi, ananisaidia, ananiletea mabrangeti. Na hawa wamama tuko nao, hata utaona wale tunaongoza na wao ni walemavu wanaenda na miti. Hebu fikiria mtu mlemavu anaenda kuangalia mlemavu mwingine. Sasa ninashukuru wote wamenisaidia, kina Kimani Ngunjiri, kina Paulo MCA alikuwa huko mtarajiwa. Ninawashukuru kwa vile wananishikilia, na nikienda kwa ofisi hawezi kuangalia sura yangu ya uzee, wananisaidia. Na wale nitashukuru sana ni wamama. Hawa wamama ninakaa na wao, ninawashukuru kwa maana wamekubali kuitikia mwito yangu, na hiyo ilikuwa shida yangu. Ninawashukuru, nasema hata wakienda na mikogojo, hata waende na magoti, Mungu awaangalie na awabariki.
Sasa hii huduma ama hichi kikundi ulianza mwaka gani?
Hii huduma nilianza wakati niliandikwa kwa RG 1968.
1968 ndo ulianza
Nikiwa kamrembo nikitoka Jabini.
Ehe.
Wakati nililetwa sasa na hawa wazungu huko kwa blanketi, ndio nikaanza kupeleka 1968, 69, 70, 71. Nikifanya hiyo kazi ndio tukapatana na bwana yangu. Na ndio sasa nikaanza kuona sasa labda tutasaidiana. Na kutoka siku hiyo mpaka wa leo sijawacha. Ningali naendelea.
Kuna zile changamoto ambazo unakumbana nazo?
Ninakubana nazo kwa maana kama sasa nikienda kwa gavana ninaomba unga, kama sasa unajua wako niko na wao. Nikiomba unga kuna wenye wanasema, ah, huyu anaomba akule, na mimi sina mtoto hata wangu. Mimi sina hata mtoto wa mtoto wangu. Mungu amenibariki na watoto yangu. Sasa wacha nikwambie sasa watoto wangu sita, hakuna mwenye hata ninaweza kumsaidia mtoto. Wao ndio wananisaidia, ndio wananiletea chakula. Sasa ninakutana na changamoto za watu kusema hiyo chakula labda ninakula, hata saa hii mkionekana hapa itasemekana saa zingine ni nini, lakini sina shida kwa maana mapadre, mabishofu hao wote wamekuja, wamejua kazi yangu. Ukiona sasa mapadre wamejua, wa Catholic nikienda kwao wanajua. Na sasa hata mwenye anasema huko, mi nasema sijali, nasema kama Kibaki. Nawaambia kubavu, zungumzeni tu kubavu nyinyi, mi naendelea.
Haya, mtazamaji, ni Shosho Penina ambaye amejitoa kabisa, yaani kulingana na tunavyozungumza, maisha yake yote ameyatoa kuhudumia wengine, na akasema mwenyewe kwamba ni mzigo ambao Mungu mwenyewe aliweka ndani yake. Licha ya kwamba sasa hivi ana zaidi ya miaka 70 bado ana nguvu.
Niko na 75 sasa.
75, miaka 75.
Mimi nilizaliwa 1948.
Hey, 1948. Na sasa mpaka sasa hivi unaona miaka 75. Shosho amekula chumvi na Mungu amemjalia nguvu nyingi, na huenda mimi nahisi ni ile kitu ambayo unafanyia jamii mpaka Mungu anakubariki, uko na nguvu nyingi. Ukae kama uko na miaka 75, hata unatembea uko strong.
I am strong kwa sababu Mungu anaona ile kazi ninafanya.
Ile kazi ambayo unafanya, anapendezwa na ile kazi.
Na nikikupeleka kama sasa, kuna mmoja sikuweza kuleta, nilikosa gari ya kumleta, mlemavu. Ananipigia simu saa 6 ya usiku. Shosho, leo nililala njaa. Asubuhi na mapema naamka, natafuta hata kama ni kwa jirani niombe angalau kamkebe moja ya unga, ama hawa mama wengine nawapigia. Lakini kuna kitu moja Mungu amenifundisha nifanye. Sasa nimechukua watu ya Mungu mapasta, nimeanza kuigiza wamama wachaga na vijana kama hawa, nimeanza kuwaigiza kwa hiyo kazi ndio wajue kuna Mungu. Na wakifanya wajue Mungu vile atawafanya nyumaye, kwa maana kuna Mungu. Kuna Mungu wa Danieli, kuna Mungu wa Shadraka na Meshaki, kuna Mungu wa Josefu, na kuna Mungu wa bibi alikuwa maraya, alisaidia mtu wa Mungu kwa Bible.
Rahab.
Rahabu alifanya kitu ya maana. Kuna kitu ya maana ilifanywa na bibi mmoja kwa Bible, aliitwa Miriam. Alifanya kitendo mzuri. Na sasa ninatamani hata mimi wakati Mungu atanichukua niwe Mungu anafurahia kuniita kwake. Kwa sababu nifanye.
Kwa sababu umefanya ile kazi ambayo alitaka ufanye.
Na hiyo kitu inanisumbua, na hata saa zingine na nikikaa namna hii nikitaka kusikizia nauliza, ni kasumba gani iliingia kwa kichwa yangu? Siwezi kulala siku moja bila kwenda kuangalia walemavu. Nasikia kofi na napigwa na Mungu. Ananiambia, unataka nikuite? Namwambia hapana, wacha nifanye.
Asante sana Shosho Penina, unafanya kazi nzuri. Na najua kwamba hiyo kazi yako unayofanya si bure, ni kama vile Debora naye pia alikuwa anasaidia wale wamama wajane. Mpaka vile alienda wakamwambia Mungu, ai hapana, huyu mama arudi, hajamaliza kazi, hawezi ondoka saa hii.
Hapana, hawezi kufa. Hajamaliza.
Ehe. Haya basi, kuna faida jamani kutumikia Mungu, na kuna njia mbalimbali za kutumika wakati ambapo unajitoa kwa kile ulicho nacho kwa ajili ya wengine, unapofikiria wengine, unapowaza wengine, na si kujiwaza wewe mwenyewe. Kuna sababu yani kwa nini Mungu amekuweka pale na amekupa ule uwezo ulionao tu, huo usiite kidogo, kwa sababu kutoa ni moyo jamani. Kile ulicho nacho tu tunaweza share pamoja na kikawa baraka na ikaleta jambo na ikaweka alama nzuri katika jamii. Enaeli Luseno, jamii yetu, hadi juma lijalo. Kwa heri.